Mimi mama yangu ni Mzanzibar, kaja nyumbani kwangu. Kaja na mwanangu Rabiat. Simba leo akimfunga Azam, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanipeleke mbele ya mama yangu mzazi, wanikate mkono mbele ya mama yangu na serikali isiingilie. Hey, kama leo atamfunga Azam.
Mimi niko naye huyu.
Hey, leo iwe hivyo.
Ahadi zake anazitoa kila siku. Mimi leo niko naye. Naingia naye ndani, natoka naye nje. Tukimpasua Azam, namfunga kama mbuzi. Yaani wala nimfunge kama mbuzi. Naondoka naye mpaka kwa mama yake. Namshika mkono pale kulia na kidole hicho kushoto hichi hapa, hichi unakiona hichi?
Huu mkono ukatwe.
Nakata kulia ule ugali, huu unale ugali unakata.
Unajua ni nini dada? Subiri nikwambie. Siku zote kama uogi, afu watu hawakuambii huwezi kuoga. Simba hapa hapa inabidi sisi watani tuwawekee utani ili wasajili wawe na hasira. Simba kwa sasa hivi washabiki wa Simba ni wengi, wanaumia. Simba imeingia robo mara tatu. Simba inataka matokeo mazuri. Kuna watu wanaumia. Uongozi wa Simba unafanya nini sasa? Waangalie injinia. Simba akitaka wacheze mpira vizuri, limodo wao awe Yanga. Waangalie Yanga anapigaje pira, waangalie Aziz Ki, waangalie nani Aucho, waangalie pale yao yao. Wakiangalia Yanga na wao wakaiga na wao watacheza pira zu, lakini wakileta ile zarau zarau, oh, si Yanga wataferi. Nakwambia hivi, mbele ya mamangu mzazi aliyenizaa, mwanangu Rabi atakiwepo, wanikate mkono na serikali yetu tukufu eneo tuletea amani, mpaka leo natuletea amani. Ikifika pale singilii.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.